Mchezo umemalizika kati ya Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo umemalizika kwa mabao 2-0, goli la Mohamed Hussein Tshabalala na goli la Celestine Ecua limeenda kutamatisha mchezo wa Yanga na Mtibwa Sugar. Yanga anaondoka na alama 3 mkononi, Mtibwa Sugar anaondoka bila ya kuvuna alama yoyote. Mida si mrefu hapa atakuja Mohamed Hussein Tshabalala, tutapata kupiga naye story mbili tatu. Nikusihi usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel ya Sanga Media TZ ili wa kwanza kupata matokeo yetu. Asante sana.
Kwa ni mchezo mzuri, maandalizi ambayo tumeyafanya ndiyo ambayo yameweza kuleta matokeo mazuri ya leo. Kwa hiyo tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi inayofuata ni tathmini na kuangalia mbele.
Una furaha kiasi gani kwa kufunga bao la kwanza kabisa ukiwa na wananchi wa Young Africans kama sikosei? Pengine ni furaha kuona hilo timu yako kiasi gani?
Kwangu mimi ni furaha kubwa sana kwa sababu tokea mwanzo wananchi walionyesha kunipokea kwa moyo mmoja, na mimi kama mchezaji timu yangu kuhakikisha kwamba narudisha kile ambacho wao wamenikabidhi kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kwamba ule upendo, kila kitu ambacho wamenipatia kuhakikisha kwamba natoa performance nzuri katika uwanja. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea kupambana kuhakikisha kwamba naitumikia klabu yangu, na kama unavyoona mapambano yanazidi kuendelea. Kama timu tunaendelea kupata matokeo mazuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo katika msimu.
Mechi ilikuwa
Siku zote unapofanya vibaya unakuwa unaangalia wapi umekosea. Kwa hiyo tuliangalia wapi tumekosea na tumeweza kuunda. Kwa hiyo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao unakuja mbele yetu tufanye tena yale makosa ambayo tuliyafanya. So far pia ni aina matokeo ambayo najua wananchi wengi hawakuyatarajia, lakini sisi kama wachezaji tulitambua kwamba tumekosea. Kwa hiyo sasa hivi focus yetu ni kwenye kila mchezo ambao mbele yetu kuhakikisha tunafanya.
Baada ya kuanza mechi dhidi ya Simba Sports ligi ya mabingwa barani Afrika na umeanza hii ya leo, pengine unawaahidi nini sasa wananchi?
Swali la mwisho.
Kama nitaendelea kupata nafasi nitaendelea kupambana kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naipambania timu. Hilo ndio jukumu la kila mchezaji hapa. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha kwamba napata nafasi ni kupambania timu na timu iweze kupata mafanikio na wachezaji mmoja mmoja pia waweze kupata matokeo.
Ile ishara baada ya kufunga goli Zimbwe, umemaanisha nini?
Zimbwe, shukrani sana.
Umeweka vidole hivi juu, comment zimekuwa nyingi sana, unataka nini?
Ile ni alama yangu ya ushangiliaji kwa maana kwamba ni M. M ni